Genesis 18 mstari wa kwanza naenda kusoma. And the Lord appeared unto him in the plains of Mamre, and he sat in the tent door in the heat of the day. And he lifted up his eyes and looked, and lo, three men stood by him. And when he saw them, he ran to meet them from the tent door, and bowed himself towards the ground, and said, My Lord, if now I have found favor in your sight, pass not away, I pray you, from your servant. Let a little water, I pray you, be fetched, and wash your feet, and rest yourselves under the tree. And I will fetch a morsel of bread and comfort your hearts. After that you shall pass on, for therefore are ye come to your servants. And they said, So do as you have said. Makasatakayana. Huyu ni Ibrahimu, amekaa miaka mingi bila mtoto, ukiona mke wake Sarai, na wakati umefika, ghafla bin fu kumetokelezea wanaume watatu. Ambia jirani yako, wanaume watatu, na yeye yuaketi nje katika kivuli cha miti ya ambayo inaitwa the Mamre trees. Kwa mfano, kama ni siku ya leo, ingekuwa chini ya mti ya mwembe, chini ya mti wa mchungwa, chini ya mti ambayo tunapanda katika nje za nyumba zetu. Lakini saa hii nataka nizungumze na mtu ambaye atajali maslahi ya mpita njia, maslahi ya mtu ambaye hajui, mtu ambaye atajali, ashtuke, aseme huyu mtu simjui ndio, lakini naona ana haja, anahitaji. Ibrahimu hakujua hawa ni malaika wa Mungu wametumwa, na wakati aliwakaribisha akawaambia, ikiwa nimepata kibali mbele zenu, tafadhali ingieni, angalau tafute maji niwaoshe miguu. Kuosha miguu ya mtu ni kumpa kitu, ni kumpenda yule mtu, ni kupata kuzungumza naye kwa njia ambayo ni ya kumkaribisha. Akawakaribisha, akawaambia njooni, nao wakakuja. Kabla waketi, akawaambia keteni hapa, nami nikatafute mkate, kipande cha mkate. Na akaingia ndani ya nyumba, akaamrisha mke wake, ingia tengeneza mikate haraka. Akaambia vijana, ingieni mkachinje dume na mchome haraka. Naye akaingia katika chumba chake, akachukua kibuyu ambao kilikuwa kimejaa maziwa mala, akaleta, akawapatia wakanywa. Wakiendelea kunywa, wanaongea. Je, kuna mtu anajali? Does anyone care? Wakati unajali watu wengine, naye Mungu anakukujia, anakujali. When you care about others, then God Almighty comes through men to care about you. Wale watu watatu wakati wameshiba, wamekula minofu, nyama choma, wamekunywa maziwa mala, wamestarehe na mikate ya chapo, wakauliza, na Sarai ako wapi? Ako wapi Sarai? Haleluya! Wakasema, hii ni mstari wa 10, mstari wa 10. Hebu nikasome. And he said, I will certainly return unto you according to the time of life. And lo, Sarah your wife will have a son. And Sarah heard it in the tent door which was behind. Na akacheka. Hawa malaika mmoja wao akasema, wakati kama huu ambao ni wakati wa uhai. Kwa nini akasema wakati wa uhai? Kwa sababu walikuwa wanaachilia uhai ili mtumbo wa Sarai ambao Sema watarudi, na wakirudi Sarai atakuwa na mtoto. Ibrahimu hakujua hao watu wamekuja kusudi wakategue kitendawili shida ambayo imewasukuma miaka nenda miaka rudi, na kupitia kwa mwaliko wao na kuwakubalisha waingie kwake, shida ikaondoka. Je, kuna mtu anajali maslahi ya wapita njia? Tunaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa 11. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 11, twaona katika mji wa Siklagi Waamaleki wakakuja wakapiga hawa wenyeji ambao Daudi alikuwa na watu wake, ameacha wake zake wameenda na wanajeshi wameenda kupigana vita na Wafilisti. Na adui Amaleki akakuja akachukua wake wote, akachukua mali yote, iwe ya ng'ombe, iwe ya dhahabu, iwe mali ya nyumba, kila kitu, na watoto wakapora. Na wakati Daudi amekuja, wanajeshi wakaangalia, hamna wake, hamna watoto, hamna mali, roho zao zikasononeka, hasira ikawapanda. Wengine wakachukua mawe wampime Daudi, lakini Daudi akaenda kwa Mungu, akaenda kuuliza, nifanyeje Baba, nifanyeje Mungu? Akaambiwa wafuate na utalikava, utapata yote ambayo ameporwa. Sasa tumefika mstari wa 12. Daudi na maaskari wake wako na hofu, wako na chaka, wako na kisirani kwa sababu ya vile wameporwa na wake zao na watoto wameenda. Akakuta mtu mmoja amelala mahali, anaonekana mgonjwa mahututi, na huyu alikuwa Mumisiri. Nasoma mstari wa 11, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 11. Na wakajali maslahi ya mtu, kamuuliza, wewe ni nani, utokako, uendako? Akasema, mimi siku tatu zilizopita nimeachwa hapa kwa sababu nilikuwa mgonjwa, singeendelea na safari. Mkuu wangu wa Mereki tulikuja tukavamia mji wa Ziklagi, tukapola, tukachoma kila kitu na tukaenda na mali yote. Kabla awaambie hiyo maneno, walifanya nini? Walimpatia mkate, maji, wakawa wamemrefresh, wamempatia kitu ya kula na kunywa, nguvu zikarudi, akakuwa revived. Je, kuna mtu amejali maslahi ya wengine ijapokuwa huwajui? Hawa maaskari wa Daudi, wakati amefufuka ameanza kuongea, wakamuuliza, unajua na unaweza kutupeleka mahali hawa watu wako? Akaambia Daudi, nitawapeleka. Suluhisho lako, your solution is with the people that you are despising. Suluhu ya shida zako iko na watu ambao hutaki kuona. Huyu mtu akawapeleka direct na wakapata kushinda hiyo vita. Daudi akapata kushinda hiyo vita. Ushindi ulitokana na nani? Yule mtu alijali ambaye alikuwa anakufa. Taka mtu ajiangalie, kwa sababu suluhisho yako imebebwa na mtu ambaye unadharau. Naweza tukaona watu kadhaa katika Biblia. Esteri tumuona katika nchi ambao walikuwa wametekwa nyara na mjomba wake Mordekai, na ikafika kuandikika sheria ya kwamba Mwisraeli wote lazima wataondolewa kule na wanyongwe. Na Esteri alikuwa amefanyika malkia, alikuwa katika ikulu ya yule mfalme wa nchi hii. Hangemsaidia kwa sababu ni mke wa mfalme, lakini akajali maslahi ya wengi walio nje. Akaenda siku tatu saumu akafunga, na akaambia wenye kumsaidia wafanyikazi wake, Na pia anko wake, mjomba wake na wengine wakapata kufunga, wakaombea nchi. Je, kuna mtu anajali kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya? Kuna mtu anajali kwa sababu ya jamii yake? Aone vile kaka zake, dada zake, ukoo wao, watu wameharibika kwa sababu ya ulevi, chakali, uvutaji bangi, mihadarati, hali ya usherati. Ajari aingie katika maombi aseme siku 7 mimi sitoki, sioni jua, nitakaa ndani, nitakaa ndani, sioni jua, niombee jamii yangu, niombee mjomba wangu, niombee kaka yangu, niombee watoto wangu. Kuna mtu anajali? Hapa ndipo tumefika wapendwa. This is where we are now. Kila mtu anasema I, me, myself, my family, my car, my house, my. Kila mtu anaongea tu kuhusu changu, changu. Hata watoto wameambukizwa, biskiti yangu, biskiti yangu. Kila mtu analia tu changu. Mungu na atusaidie tukaelewe ya kwamba wakati umefika wa kujali wengine. Tunaona Nehemia wa Biblia alikuwa amekaa ndani ya nyumba ya mfalme, alikuwa mfanyikazi katika hali ya juu ikulu ya mfalme. Hakukosa chakula, hakukosa mavazi, hakukosa chochote, lakini wakati ukafika akajali mji wa kwao Yerusalemu. Akasikia habari ya kwamba kuta zimeboromoka, milango imeboromoka, imeonekana imekaa uchi. Akaingia katika maombi, akaomba, hakula, hakunywa, mpaka mfalme akaweza kunutizi, akaona huyu mtu kuna kitu kinamsumbua. Akaitwa na mfalme, akaulizwa, je, kwa nini naonekana huna furaha? Akasema, mfalme uishie milele, yawezekanaje niwe na furaha wakati mji wa kwetu hakuna ukuta, hakuna malango? Yawezekanaje ufurahi wakati brother yako, kaka yako, wakati baba yako ni mlevi chakali, hajui jana leo? Unaweza furahi namna gani wakati watoto wako wameingia mihadarati, wameingia katika hali ya usherati? Unawezaje? Watu wa Mungu, tukapiga magoti, tukaombe msamaha, Mungu atusamehe. Oh, shalabakana Masai. Kuna watu wanajali wengine. Tuona mtu kwa jina Mose, Musa amezaliwa, mama yake Jochebed akaangalia mtoto akasema, huyu hatauliwa. Ndio Farao au mfalme amesema watoto wa kiume wauawe, lakini huyu si mtoto wa kawaida. Nimeangalia, nimeona kuna kitu ambacho kinaambatana na kiungu na ungu, hauliwi huyu, nimekataa. Akanyonyesha, akanyonyesha, akificha, akificha. Saa ile ya mwisho mwisho akapeleka kwa maji mto Naili, akaficha huku. Lakini wakati binti yake mfalme alikuwa anapitia, wasichana wake wakiendelea kuogelea, wakaona kikapu, kufungulia ndani, mle ndani kuna mtoto. Musa akapata kuokolewa. Ndiposa jina lake linasema alitolewa kwa maji. Mtu ambaye alikuwa auawe, mtu mmoja adui akatangaza, huyu nitamrithi, nitamuadopt. Akalelewa kwa nyumba ya mfalme, lakini hakujua, hata huyo binti wa mfalme hakujua Musa anaandaliwa kusudi akomboe wana wa Israeli kutokana na mkono wa huyo Farao. Na siku ikafika, amesoma masomo ya university kikuu cha Misri, akasoma, akapata maarifa, akawa ni tajiri, mtoto kulelewa ikulu, akawa na masomo yote, akawa na tabia nzuri zote zinahitajika katika kuwa kiongozi, akawa na zote. Lakini siku ikafika, akaenda kutembea, akakuta Mumisiri na Muibrania wanapigana, akakimbia akawatenganisha, akaua Misri. Kazi ikaanza kwa sababu alijali. Sisemi ukaue mtu, ua mapepo katika kuingia katika magoti. Shaka ya lamasata. Kitendo hiki kikafanya afukuzwe, atoroke, aende katika jangwa. Na hapo ndipo amekutana na Mungu wa miungu, Mungu wa Israeli. Akakutana na kichaka kinachomeka, akaenda kuchungulia, akasikia sauti, Musa, toa viatu mahali unakanyaga ni patakatifu. Akasikiza sauti, akapatiwa maneno vile ataenda kukomboa Israeli kutoka mikononi ya Farao. Je, kuna mtu anajali siku ya leo akakomboe wengi, akawatoa katika minyororo ya Misri na akapeleka nchi ya ahadi? Mahali unakaa katika estate yako, wanajua umeokoka? Au vita yenu ni kisirani, mitungi mnaweka kuanzia saa 10 ya maji, watu wengine wakileta unapigana. Hiyo ni asubuhi, umeamka, umeenda dobi, umevua nguo zako zote, hata zingine hazina maana, umeweka katika kanda yote, msunguko, umerebesha yote. Watu wakiamka hamna mahali ya kuweka nguo zao. Kisirani. Kuna mtu anajali? Yesu alikufa mara moja na akafufuka, akatoa dhabihu moja na ya mwisho, harudi tena kutoa dhabihu. Siku ya leo ni wewe na mimi tuingie katika nguvu na mamlaka za zabibu ambayo ilitolewa na Mungu Yesu, tukachukue ushindi, tukakomboe watu. Mimi nashangaa, nilipigia mtu mwingine simu, si wa kanisa hii, kasema Bwana asifiwe. Ikawa ni mimi tu namsifu, lakini nashukuru Bwana kwa sababu ni mimi nilimsifu. Aliniambia mambo mengine sitaki kusema hapa kwa sababu alienda kitambo. Sijui ni wangapi walienda. Na kuenda sio kuhama, niko backslide. Bwana Mungu atusaidie. Haleluya. Yesu ametutendea makuu. Alipeana kama dhabihu na Baba. Je, wewe umepeana nini? Ni nini umepeana? Swali hii nataka tujiulize, na tukijiuliza utainuka kufanya kazi ya Bwana. Utainuka kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Kuna watu mpaka waleo katika uzee wao wanaendelea kubarikiwa na wameridhisha watoto wa watoto wao generation 4, kwa sababu walifanya kazi, walijali kazi ya Bwana. Naye Bwana Mungu aliye hai, wakati wamezeeka, wakati hawajiwezi, akakuja kupitia watu ili akamuinue, ainue jamii yake. Je, ungependa uzao wako ukae vipi wakati umeondoka? Sababu hakuna mtu hataondoka. Hakuna. Sisi sote tutaondoka. Lakini hataondoka hivyo tu kama mbwa. Lazima tuache legacy ya ufalme wa Mungu, ya kwamba kanisa fulani ni mimi nilijenga, ni mimi nikanunua sound system, ni mimi nikatoa mtu hospitali, nikamlipia, nikafanya kile na kingine. Kwa sababu kujali mtu, naye Mungu anatuma watu wanakuja kukujali. Kwa njia nyingine ni kama insurance. Wakati wewe hutakuwa huna nguvu, naye ile insurance uliweka, Mungu anaachilia watu wanakuja. Bwana na atusaidie, kwa sababu wakati umefika, sio kuja tu kanisani, kuja tunaimba nyimbo, tunasherehekea, alafu tunaondoka, tunarudi pale chini katika matope siku ingine 5, 6, Sunday tunakuja kuoga tena.
Tunarudi tena. Mungu atusaidie. Mimi nimekataa. Kwangu mimi nimekataa. Nitafanya kazi ya Bwana. Nitajali kazi ya Bwana. Inua mkono wako huku umesema Baba. Hebu tuinue sauti, sema Baba, katika jina la Yesu, nitajali kazi yako, nitajali watu wako, kwa sababu najua uliashiria mwanao kipekee Yesu Kristo akaja ili anijali, ndiposa nimeonekana katika wokovu. Ewe Bwana, kanisamehe, kanisaidie Bwana, kanisamehe Bwana, kanisaidia Bwana, katika jina la Yesu. Orishalamayata kanamai. Yes, Lord. Shikana mayanto robo shindikayala. Watu wa Mungu, tufunguke roho, tufanye kazi ya Bwana. Tufunguke roho, tufanye kazi ya Bwana. Najua naongea na nyinyi na wengi ambao wananisikia mbali. Tufanye kazi ya Bwana. Tufanye kazi ya Bwana. Na kufanya kazi ya Bwana ni kuifanya vilivyo. Sio wakati half half, 50-50, ni kuwa ndani 100 kwa 100. Na watoto wako watakufuata. Kwa mfano, ikiwa huombei chakula, unapika tu jikoni, ukitoka jikoni iko kwa mdomo, iko kwa mapua, ukiweka kwa meza kijiko nini mikono, watoto watakuwa hivyo hivyo tu. Hawaombi. Ikifika kwao hata miguu iko kwa chakula, mikono, kila kitu, midomo, itakuwa hivyo. Na hao ndio watakuwa kisirani, hata wageni wakikuja wanarukia chakula ya mgeni, wanatupa mikono, wanafanya kila kitu, kwa sababu hata wewe huna adabu hukuomba. Hebu niwaambie, maombi inaweka mtu adabu. Unafunga, maombi inakuweka adabu, sio kukimbilia chakula kama mtu ambaye, yani sitaki kusema hiyo neno. Ukifunga saumu unakuwa na adabu hata ya kula. Na niwaambie wapenda tuwe na adabu, wapenda tuwe na adabu. Nisikia mtu akiniambia kwamba maembe imetokelezea. Ukiwa na maembe tukutana na wewe usinisalimie. Ukikula town usinisalimie. Nunua maembe, ingia mahali, chonga vizuri ukule, badala ya kwenda barabarani. Hiyo tabia sio mzuri. Jali vile watu watasema huyu ameokoka, na hii mavitu inateremka ni nini, inatiririka. Hata mahindi hatujapona corona kabisa, na unakuta watu tu. Hebu tujali wengine, naye Mungu atatujali wakati wake. Haleluya. Nataka tusimame. Shika na mayanda rabasata kaya. Ibrahimu alijali, naye wale malaika wakamjali, wakamwambia twaenda kubomoa, kuchoma Sodomu na Gomora. Ibrahimu akajua Lutu mtoto wetu, damu yetu ako kule na mke na watoto wasichana wawili. Na akaomba, wakampatia siri. Akaomba, Lutu akaokolewa, watoto wasichana wawili wakaokolewa na mke akaokolewa. Ni kwa vile mke baada ya kutembea akatamani tabia ilikuwa Sodomu na Gomora, akageuka. Usikageuke, usikapinduke. Tamani kwenda mbele mahali tumeitwa na Baba, ili watu wa jamii yako waokolewe. Ewe Bwana nisamehe, nisamehe. Tumalizie na hiyo chorus alafu tufunge. Oh, shalabagana mazai shikaratara mayandorobosi. Oh Jesus, we